Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano na hii ni uchambuzi kuelekea michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo sisi tunakwenda kuzungumzia timu mbili tu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Timu hizo ni Yanga pamoja na Simba. Yanga akiwa ugenini dhidi ya Medeama nchini Ghana, lakini pia Simba atakuwa ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Tuko na James Samuel, jina langu ni Diana Songa, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, atupe uchambuzi kuelekea michezo hii, kitu gani tutegemee. Tuliona Simba akipata sare mbili kwenye michezo miwili ya kwanza, lakini Young Africans akipata sare moja akipoteza mchezo mmoja. Wanakwenda kwenye mchezo wa tatu katika hatua hii ya makundi. Kitu gani Young Africans wanataka kufanya? Kitu gani Simba wanataka kufanya? Kitu gani walikifanya kiliwakosa watakiwa kukifanya kwenye michezo inayofuata? Tuko na James Samuel hapa atakwenda kutuambia. Mambo vipi James?
Poa poa poa.
Mzima?
Safi.
Unapendeza?
Ah, asante.
James, tunazungumzia kuhusiana na Ligi ya Mabingwa barani Afrika na tuna Simba na Yanga, na kesho Yanga anaingia mzigoni mchezo wa Ligi ya Mabingwa dhidi ya Medeama ya nchini Ghana. Tutegemee kuona ni mchezo wa namna gani, na umeitazama Young Africans ikicheza kwenye michezo miwili, ikipoteza dhidi ya CR Belouizdad, lakini ikitoa sare dhidi ya Al Ahly. Unautazama mchezo wa Young Africans na Medeama kwa mtazamo upi?
Ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu ikiwa na maana kwamba inakutana timu ambayo ina matarajio na inaamini kwamba huyu ni mtu ambaye mimi namuweza na nakumudu kinadharia, lakini kwenye uhalisia inakutana na timu ambayo tayari yenyewe ishafanya kitu kwenye hiyo michuano, yani ishapata alama ambazo zinamfanya awe juu ya Yanga. Kwa hiyo kivyovyote hapo hauwezi kuwa mchezo rahisi, kwa sababu ukiwatazama Yanga wao katika zile sub za kutik na kucross waliweza kuwa wametik home and away kwa Medeama, lakini sasa Medeama namna ambavyo walifanya labda kwa mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad ambaye yeye alimfunga Yanga kwenye mechi ya kwanza, inaleta tena hali ya ukakasi kuamini kwamba itakuwa ni rahisi na ugumu uko vipi, lakini ile ndio mechi ambayo ni ngumu. Hii mechi ndio daraja la Yanga kuona kama anaweza kuvuka hatua ya robo finali, kwa sababu akipoteza inamaanisha atakuwa amebakiza na michezo mitatu ambayo yenye faida kwake zaidi ni michezo miwili ya nyumbani ambayo atakuja kucheza tena na Medeama na baadaye atacheza na CR Belouizdad, lakini ule dhidi ya Ahly kule itategemea na namna ambavyo Ahly atakuwa amecollect maximum point kwenye hii michezo, lakini vile vile unajua michezo ambayo mara nyingi inaenda kuchezwa kule Cairo imekuwa na ugumu wa kiasi gani. Lakini kesho nadhani Yanga pamoja na mashabiki wake na hata mwalimu na wachezaji wanafahamu kwamba hilo ndio daraja lao la kuwavusha, lakini na Medeama pia anaamini mpinzani aina ya Yanga kwake ni wakati wa kuchukua vile vitu. Kwa nini kuchukua alama zote tatu kama alivyofanya kwenye mchezo uliopita? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna tabia ambayo ipo kwenye baadhi ya nchi kama Ghana. Ghana ni nchi ambayo kwenye soka tunaweza tukasema ina hatua nyingi mbele kulingana na namna ambavyo wamekuwa wakizalisha na kudevelop vipaji, lakini ni ile issue tu ya uwekezaji mkubwa na timu zile kuonekana kwamba wachezaji wengi labda wanawekeza kwenye soka lao la ndani na kuwa kidogo haipo, lakini kusema kupata vile vipaji ambavyo vinaonekana kwamba ni vipaji sahihi ambavyo viliandaliwa kwenye njia sahihi, Ghana hilo ni si shida yao. Na mechi kama hiyo wachezaji wengi wa ndani huwa wanataka kuitumia kama sehemu ya kutoka, ndio sehemu ambayo inaweza kuwawezesha wakaondoka kwenye mikono ya pale, kwa sababu kiuhalisia soka la ndani la Ghana kwa klabu zile kubwa kama hivyo Asante Kotoko, Hearts of Oak, labda na hawa wa Medeama, Berekum Chelsea ambao wanaonekana kuwa vizuri saizi, si la kiwango kikubwa. Inawezekana kuna kipato kiko kizuri, lakini hakiwezi kufanana let's say na timu kubwa za Tanzania. Nikizungumza top 3 ya Simba, Yanga, Azam, nikija baadaye nikimuongeza na Singida United, lakini hapo kila mchezaji atatamani atoke huko aje acheze kwenye club za level hiyo. Kwa hiyo Hapo kuna vita nyingi ya kuisaidia Medeama isogee, lakini kuna watu pia wanataka kutimiza ndoto zao za kutaka kukata cross pale na kwenda sehemu ambayo wanaiona ni malisho sahihi. Kwa hiyo green pasture kwa soka la Afrika sasa hivi, ukiacha Afrika Kaskazini, ukiacha South Africa, Tanzania pia tunajitahidi kufanya vizuri kwenye kulipa vizuri. Kwa hiyo hata wachezaji anaweza akawa na hicho kitu. Hiyo ni another factor ambayo inaweza ikaenda kupush ugumu wa mchezo, ukiachia tu ile mechi yenyewe ambayo ipo imeandikwa Medeama na Yanga.
Tunaitazama Young Africans kwa sasa, tunaitazama kiufundi zaidi. Tumetazama wakicheza dhidi ya Al Ahly nyumbani, tumetazama wakicheza dhidi ya CR Belouizdad away. Young Africans anaonekana kupossess mpira, yani possession ya mpira iko kwa upande wa Young Africans, lakini kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad walipossess lakini hawakupata matokeo. Mchezo dhidi ya Al Ahly walipossess lakini wakapata sare dhidi ya Al Ahly. Mfumo anaotumia Gamondi kwenda nao kucheza na Medeama, unaweza ukampa chochote au kuna vitu anatakiwa kuvifanya vya ziada?
Yes, anatakiwa kufanya vitu vya ziada zaidi. Unajua zamani ilikuwa possession inakuweka kwenye wakati mzuri zaidi wa kuweza kuicontrol match na kumaliza, lakini kwa namna ambavyo mechi mpira umekuwa ukiadvance, possession kukuachia pia ni part ya trick. Mtu anaweza akawa anakuachia possession akijua kabisa kwamba ili upossess unahitaji idadi kubwa ya watu, ili upossess unahitaji watu wawe karibu. Kwa hiyo kwenye kufanya hivyo inamaanisha yeye atakutafuta kwenye trap ambazo akikucounter anakukuta haupo kwenye namba nzuri. Kwa hiyo kuna walimu wengine wanakuachia mpira wakiwa na trick ya kujua ni nini ambacho wanatakiwa kwenda kukufanya. Ndivyo ambavyo Yanga walifanywa na Belouizdad. Waliwaachia wa possess, lakini pale ambapo walikuwa wanawaattack wao hawakuta Yanga kwenye shape nzuri, na hapo unaona walifanikiwa zaidi. Kwenye mchezo wa Ahly nadhani tunajua kawaida ya Marcel Koller, tunajua kawaida ya Ahly wakicheza away, lakini vile vile unaona ni namna gani ambavyo walikuwa na madhara pale ambapo walikuwa Yanga wakipossess sana na wakisogea juu, wao wakipiga counter attack mara nyingi zimekuwa zikiishia kwa golikipa, ndio wanaweza kuzuia. Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako ni kwamba possession inatakiwa ndio inakusaidia ku control match, lakini pia unatakiwa kuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu part ya possession pia ni mpango wa mtu kutaka kukupa mpira ili akuattack kwenye njia pale ambapo utakuwa unamsogelea sana na akiweza kuupata mpira.
Kwa kikosi sasa cha Young Africans, unawadhani wewe ungekuwa Gamondi ungeendaje dhidi ya Medeama?
Ni ngumu kufanya utabiri wa kikosi kwa sababu mimi nipo hapa, niko na mic tunaongea, lakini yeye ndio anafanya mazoezi nao, yeye ndio anajua nini anakihitaji kwa wakati huo. Nadhani kikosi chake hakiwezi kubadilika sana, bado sura zitakuwa zile zile za wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora kwake. Sidhani kama kuna surprise ya mchezaji ambaye hajawahi kumtumia kwa kiwango kikubwa akaanza kumtumia kesho, tuseme hivyo. Ikiwa hivyo basi unasema well and good, you take it, lakini kwa uhalisia mimi naona kama atajaribu kwenda na wachezaji wale wale tu kwa namna ile ile, lakini tahadhari kwake itakuwa inaongezeka kwa sababu anajua na amesikia kwamba jamani threat kwenye maeneo gani.
Tunaweza tukasema kwamba ubutu wa washambuliaji wa Young Africans ndo unafanya matokeo haya Young Africans kupata kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu hata kutengeneza nafasi wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kwenye kuzitumia ndo inakuwa ni shida.
Washambuliaji kwa maana ipi? Kwa sababu kusema washambuliaji, hata wale viungo washambuliaji eneo la mwisho si ndio tunawasifia kila siku. Inamaanisha ukizungumza hivyo unawatoa hawa kina Pacome, unawatoa kina Aziz Ki, kina Max.
Hao ni viungo washambuliaji, lakini Young Africans ina washambuliaji pase.
Ina mshambuliaji, lakini mwalimu anataka nini? Kama anamweka mtu mmoja tu ndio atengenezewe na hawa, inawezekana ni mtu ambaye anawekwa pale kimbinu kusaidia hawa wa chini waweze kucheza, kwa sababu sidhani kama Yanga inacheza kwa kumzunguka mshambuliaji. Ni mshambuliaji gani ambaye wa Yanga amekaa akatengenezewa nafasi, yani kwamba mtu anatokea pembeni, wazo lake la kwanza inakuwa ni kupiga pasi. Unatakiwa uniambie hicho kitu, yani kwamba mshambuliaji ambaye timu imemtengeneza anazungukwa ni yule ambaye yuko hapa. Hawa viungo wote washambuliaji wanatengeneza timu kwa kumwangalia yeye, kwamba nikimpiga chenga mtu wa kwanza naangalia mshambuliaji yuko wapi, ni cross. Je, Yanga wana deliver hizo cross za kutosha? Wengi wakitoka huko pembeni wanakata cross wa shoot, ndio kama goli ambalo uliliona. Uliona mechi ya Belouizdad, nafasi nyingi ambazo walitengeneza.
Maxi, Azizi wenyewe, yani mtu ana beat mmoja hajaribu kupiga, mtu ana beat huyu anajaribu kupiga, sio kwamba kuna passing nyingi sana kumwelekea mtu ambaye ana stand. Inawezekana mwalimu sio mpango wake kwa asilimia kubwa kwamba kumweka mtu aliyesimama pale ndio timu imtegemee.
Lakini kutokuwa labda huenda ikawa ni sio mpango wa kocha Gamondi. Unaona kwenye kuelekea dirisha dogo Young Africans wanataka kufanya jambo kwenye nafasi ya ushambuliaji.
Mimi bado labda naelewa tofauti na watu wanavyotaka. Kwa timu inavyo line up, kwa namna ambavyo wanacheza, yani inawezekana ukawa unataka mtu ambaye ni kila mbele pale anaweza akafunga labda kwenye nafasi hizo. Wajua kuna taswira ya Mayele bado iko kwenye hiyo na kwenye vichwa vya watu wa Yanga. Lakini wakati huo timu ilikuwa inacheza kumzunguka yeye. Wakati huu timu inacheza kuwazunguka hao, hiyo huduma inajengwa sana. Mimi bado kama timu naiona ina flow, kama mtu yuko pale anasimama, anaweza akapin watu, anaweza akafanya movement ambazo zinasaidia hawa wengine kufunga. Mimi sioni kama hiyo ni shida hapo juu. Wako juzi si ametengeneza goli, mbona asifiwi? Anasifiwa Pacome tu. Yule MUSONDA ameenda amemvuta mtu pembeni, amepewa mpira ameachia, lakini hajazungumzwi, anazungumzwa tu Pacome. Kwa nini asemwi pale wakati ametengeneza ile nafasi? Uwepo wake pale ndio ulisababisha yule aweze kucheza naye 1-2 vizuri na apige, kwa sababu tayari wakati yuko pale aliondoka na watu pembeni, na alivyopasiwa ile wall pass aliiweka kwenye nafasi nzuri. Kwa nini hatajwi? Ndio hapo ugumu ambapo upo hapo, ni kwamba lazima mshambuliaji afunge. Mpira huo umepitwa na wakati. Yaani kuna watu ambao wapo wanaweza wakawa wanafanya hiyo kazi hapo nyuma pia, lakini kama mwalimu anaona ni wakati wa kuitengeneza timu kwa kumtegemea mtu pale juu ambaye anaweza ku unlock defense na wengine wakafunga, why not? Kama timu inafaidika, kama ukiwa na mtu ambaye anasimama hapo na akawa anafunga yeye, why not? Kama hilo linaonekana lina faida, kwa nini usiendelee naye? Ndio kama hapo nimekupa mfano, wamecheza juzi, au nitajie mechi katika hizi mbili walizocheza, kwamba mshambuliaji alianza, si alianza Mzize kule na alianza Mzize hapa, alitengenezewa nafasi nyingi ambazo timu ilionekana kabisa inatengeneza kwake ili afunge. Hakuna timu ilikuwa inacheza kwa kuangalia kwamba hawa nao wananufaika ni nani, kwa namna ambavyo tutapeleka load sehemu ambayo itakuwa na space, ndio mtu atatengenezewa nafasi akafunge, lakini sio kwamba timu ilitengenezwa kumzunguka mtu fulani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.